Bwana hali gani na karibu tena Maujanja Zone kwenye video nyingine, na siku ya leo nimekuletea video hii. Nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kuzuia matangazo katika simu yako. Tunafahamu kwamba matangazo katika application mbalimbali yamekuwa yakikera sana na sometimes yanakuzuia wewe kufanya kitu fulani mpaka utazame tangazo. Kwa hiyo ikiwa ndiyo sababu ya kutafuta suluhisho ama kwa namna moja ama nyingine matangazo yamekuwa yamezidi kwenye utumiaji wa application mbalimbali kwenye simu yako. Kwa hiyo leo nakwenda kuletea video hii yenye maelekezo ya namna gani unaweza kuzuia matangazo kwa 99%. Utaweza kuzuia matangazo na hayataonekana kabisa kwenye application ambazo unazitumia, na utaweza kufanya vitu vyako ukiwa free bila kuonyesha matangazo. Kwa hiyo cha kufanya kabisa hapa, cha kwanza tutakwenda kwenye setting. Baada ya kuingia setting, nitakwenda kukufundisha njia mbili ambazo zitakuwezesha wewe kuzuia matangazo katika simu yako. Njia ya kwanza ni kupitia Google. Kama unafahamu kwamba application zinaonyesha matangazo kupitia huduma ya Google Ads ambayo inapatikana kwenye application mbalimbali. Kwa hiyo ili kuzuia hiyo, cha kwanza kabisa, njia ya kwanza ambayo unaweza kuitumia ni kuingia hapa. Utafika na kuselect hapa sehemu hii imeandikwa Google. Kwa hiyo ukigusa sehemu hii ya Google itafunguka, na baada ya kufunguka hapa kwenye akaunti yako, sehemu ambayo itakwenda kutuwezesha sisi kuzuia matangazo kwa njia ya kwanza ni kugusa sehemu hii ya ads. Kwa hiyo ukigusa sehemu ya ads, utaona kama hapo ambapo inaonyesha kwamba wewe binafsi una ID yako ambayo inakuwezesha wewe kupata matangazo ambayo yanaendana na jinsi gani unatumia mtandao na shughuli zako mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuifuta hii ID kwa kugusa sehemu hii hapa, delete advertising ID. Kwa ukigusa hapo utakutana na kitufe hichi kimeandikwa delete advertising ID. Kwa ukigusa hapo tayari utakuwa umefanya ku delete ID yako ya matangazo. Kwa hiyo njia ya pili na njia nzuri kabisa nyingine ni kwenda kwenye upande wa connections hapa juu. Ukigusa hapo kwenye connections, then utaenda kwenye more connections, tegemea na simu ambayo unatumia. Kwa hiyo cha muhimu tunataka kufika sehemu hii imeandikwa private DNS. Otherwise kama settings zako hazijakaa hivyo, una uwezo wa kugusa kitufe hichi cha kusearch hapa juu na kisha ukaandika DNS au private DNS, basi na itakuonesha result ambayo ni sawa sana kile ambacho tunakikusudia katika video hii. Kwa hiyo baada ya kuwa umesearch kama hivyo, utaenda sehemu ambayo imeandikwa private DNS. Kwa ukifika hapa sasa, kitu cha msingi ili kuzuia matangazo yote ambayo yanasumbua kwenye application mbalimbali za Android, utagusa sehemu hii imeandika private DNS. Kwa ukigusa hapa, na nachokihitaji kufanya ni kwamba uselect hii option ya chini ndo iwe kama hivyo inavyoonekana, na kisha utajaza maneno haya kama jinsi ambavyo yanaonekana hapa dns.adguard.com. Na baada ya kufanya hivyo, basi tayari utakuwa umezuia matangazo yote ambayo yanasumbua kwenye application mbalimbali, iwe ni game, inawezekana unataka kuachieve kitu fulani mpaka utazame tangazo, basi kwa kufanya hivyo itakwenda kuzuia matangazo yote kirahisi kabisa. Kwa hiyo hii ni Maujanja Zone, na kisha umesubscribe na kuendelea kufuatilia maujanja mbalimbali ya kimtandao. Asante.